Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Tanzania kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Ya siku zote PTV Tanzania tunasema ni wakati wetu, ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania ili kukujuza wewe yale mambo ambayo ulikuwa huyajui, sasa unayajua kupitia PTV Tanzania. Tumemtafuta kwa mara nyingine tena msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania ya Dudubaya aka Konki Master, Konki Master tatu aka Oil chafu isiyochafuliwa. Tumeona msanii huyu wa Bongo Flava Dudubaya ameamua kuokoka, kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa nini umeamua kuokoka? Labda kuna madhambi makubwa ambayo ulishawahi kuyafanya huko nyuma au siku za karibu. Karibu sana uzungumze na Watanzania.
Mimi nimeanza kumzungumzia Mwenyezi Mungu toka natumikia kanisani, toka shule ya msingi mpaka nimeenda seminari Morogoro. Nimeingia kwenye muziki, nilitoa wimbo wa Amri Kumi za Mungu, nimetoa wimbo Inuka na Tiaidi, si nyimbo za Mungu zote. Kwa hiyo mimi sijaanza leo kumzungumzia Mwenyezi Mungu na sitaacha kumzungumzia Mwenyezi Mungu mpaka nakufa. Ndio kazi aliyonitoa na maisha yangu yote yanamwamini Mwenyezi Mungu, na ndio Mungu pekee. Mimi siamini mganga kienyeji, ni Mungu pekee. Kwa hiyo lazima nimzungumzie ninayempenda. Mtu anayeamini waganga atakuwa anawazungumzia waganga, hata akikaa sehemu yoyote ataambia watu kuna mganga mzuri sana Sumbawanga, kuna mganga mzuri sana si Bagamoyo, kwa sababu yeye ndo anawapenda hao. Mungu ambao Mungu ametukataza kuabudu. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu aliyetuumba, na ndio maana lazima nimzungumzie kila siku, kwa sababu nampenda.
Labda neno la mwisho unawaambia nini Watanzania wanaofuatilia PTV Tanzania kwa sasa ambako tuko na wewe BASATA hapa?
Jamii ya Kitanzania tusimame pamoja kupinga ushoga, kupinga usagaji kwa nguvu zetu zote. Serikali imelipinga hilo mpaka kwenye katiba.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.